Chambuchambu za mjini ziko hot.
Chambu chambu za mjini ziko hot.
Popote pale ulipo umeamua kutuchagua sisi Waswahili wenye kiamba jengo chetu. Sisi tunapanda tembele nyuma ya choo na tunakula wala hatukati roho. Kwa uzuri kabisa leo sisi tunasemaga msemo wetu siku zote, mbwa alokondana hawezi kupewa lindo, na tuko vizuri kabisa hapa leo na Somo Rashida Wanjara pembeni kwa uzuri kabisa kuhakikisha hili gurudumu la Waswahili tunalisongesha vile ipasavyo.
Tena
Asante sana kwa Jackson Mrema kuhakikisha tunang'aa huko mjini, maana siku hizi tunang'aa kweli, maana tuko kama mananasi.
ma YouTube huko.
Mwanzo ndugu yangu binzari nyembamba si binzari nyembamba, simba mbili si simba mbili.
Hatari.
Lakini sasa hivi mambo yote ngai ngai, tuko vizuri kabisa. Lakini leo ni chambuchambu na mshangazi.
Habari ndio hiyo.
Na kweli unajua nyodo ina kipato, na unaambiwa siku zote katika maisha mwili uendane na jina.
Habari ndio hiyo.
Mshono na umbo, kiatu na nywele, pesa na pochi.
Habari pochi.
Mshangazi jina limekaa kweli.
Umemuona kwanza. Alafu Tadi mbona umekuja pale unaanza jamani huu mwali wako mbona nimempenda?
Umeanza uone friji lako la Magomeni linagandisha mtutesha maji.
Nimeanza hiyo vipi? Nikwambia mwali wangu utamuweza.
Nitaingia gym.
Utaingia gym.
Nitaingia gym maana kidogo anapataga easy to carry. Sasa mshangazi hivyo na mimi tena hivyo kuna nini tena?
Umeona eh?
Puto plus tupo ndugu yangu, sipini hizo.
Mtupu. Itakuwa tupu tena.
Tupu tupu. Mshangaza kidogo pate kamwili fulani hivi.
Amazing.
Atakuja kutuambia wana vikao vyao wanakaaga. Kani somo swala kizushi ndugu yangu, kwenye mshangazi wewe upo?
Mie nipo.
Au ndo unaenda unaelekea
Mie nipo. Mi mamkubwa.
wewe mkubwa.
Mie ndio kwenye mshahara, mi mamkubwa.
Wewe kwenye mamkubwa.
Mi mamkubwa.
Karibu sana mshangazi.
Asante sana.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani hapa kwa Waswahili.
Asante.
Hii ndio chambuchambu za mjini.
Asanteni sana.
Na uzuri sisi Waswahili tunaamini na desturi zetu.
Naam. Mm.
Unavokuja sehemu yoyote tunakualika vizuri, unavokuja utavoondoka.
Ndio tunavyokupokea. Ndio tutakavyokuaga.
Mm.
Kwa hiyo sisi hapo umetupokea vizuri. Uzuri wake unajua na mambo ya no reason inajieleza anavyo. Kwa hiyo you must welcome.
Na
Nimepatia somo hapo.
Mm.
umepatia sana. Na uzuri nishakueleza nikamwambia mwali wangu unapokuja pale ujiachie kama ndege tausi.
Yo.
Usijibane kama unapumua ukweni. Hapa ni kipindi cha Waswahili na sisi ndio Waswahili wenyewe wenye Uswahili wetu.
Ndio.
Maana kuna Waswahili wa mjini afu kuna Waswahili wa mji huu. Sasa sisi wenye mji huu ndio sisi chambuchambu ya Mjini FM 92.5 kwetu ni kwako.
Kabisa.
Habari ndio hiyo.
Mimi ningependa kufahamu cha kwanza, hiyo mshangazi imetokana na the way muonekano wako au mshangazi imekujaje kujaje?
Mm.
Ni kweli una zile sifa za mishangazi kweli?
Ya, hilo jina la Mshangazi limekuja kutokana na muonekano wangu na pesa.
Yeah.
Wewe leo
Kwa hiyo leo tunacheza leo.
Mnaokota leo.
Leo tunaokota.
sikilizeni maneno ya shangazi.
Masikia maneno na uzuri wa shangazi.
Leo tunafanyaje shangazi?
Mnaokota.
Leo tunaokota
Tunaokota vya kutosha.
Mhm. Vya kutosha.
Kabisa. Maana sifa tuambie sifa za mishangazi za binadamu.
mibandiko.
Kama unaweza kujiita mshangazi alafu mwisho wa siku sifa gani?
Yani shangazi ana sifa gani?
Yani kuna mshangazi na shangazi. Mimi ni mshangazi.
Ewa.
Uwe na muonekano, una shepu mzuri, mweupe, unang'ara na pesa uwe nayo.
Ndio. Ndio. Habari ndio hiyo.
Ndio sifa mishangazi.
Yes.
Na uwe na iPhone nini hiyo 17 pia. Na nyumba uwe nayo na gari kama.
Halo.
Kwa hiyo na ile kumbe ile gari ile mshangazi namba moja ndio la kwako wewe kumbe, maana tumeona mshangazi namba moja.
Ndo la kwangu.
Kwa hiyo mshangazi ndio wewe.
Linakuja namba 2.
Namba 2.
Inakuja namba 2.
Mhm.
We.
Sikiliza maneno, sikiliza ujumbe.
Kwa hiyo mshangazi upo sasa hivi tupo kwenye ile range bado tupo
Bado tupo kwenye range.
kwenye range. Wacha we.
Usiseme range, sema range.
Habari ndio. Range.
Range nimeiona ina restrictive voice.
Aristotle. Aristotle voice hiyo.
Kwa hiyo sifa za mishangazi, cha kwanza uwe na pesa,
Mm.
Na muonekano.
uwe una muonekano, uwe na weupe.
Mm.
Kwa hiyo mshangazi weusi aka pembeni.
Sio tu na hapana.
Yes.
Inawezekana ukawa mweusi lakini pia una
Lakini uwe na mvuto, yani uwe na
Na
mvuto ya
mvuto.
mvuto. Jamani, hizo sifa za mishangazi.
Na uwe na sapampa.
Sasa mshangazi ndugu yangu na banda lako la tembele, mchicha, mafungo ya nyanya, kaa pembeni. Wewe ni shangazi tu.
Upo.
Subiri kupokea wakamwana. Huku hii michezo ina wenyewe.
Na wenyewe ndio kama wanavyowaona.
Hivi na ni kweli mshangazi wao mnapenda vijana design gani? Maana shangazi nao wanasemaga kwamba wana mikato yao.
Mshangazi
Mimi kama puto hapa la Muhimbili ya kuzuia unene hawataki. Wanataka vijana fulani hivi azuri
Halo.
Yani hizo habari ndio hiyo.
amazing, wanasema yenye easy to carry. Hebu tuambie kama Jackson Mrema anafaa pale cameraman wetu.
Yani au huyu hapa alosimama kidogo.
Cameraman pale mwenye. Hebu tuambie katika hawa watatu nyuma ya kamera. Wapi ambao kidogo sifa za shangazi?
Mashangazi wa siku hizi kwanza na wenyewe pia wanapenda, yani wanapenda pia kupewa, yani umpe mtu anayekupa na yeye.
Okay. Yaani mwe
Yeah, sio tu
Anayekupa, okay.
mnapeana.
Mnapeana.
tunapeana.
Kwa muonekano sio lamba lips hivi hivi cool kidogo.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Oh, sasa hivi muangalie hivyo.
Wana kidogo mwenye awe na chochote kitu naye.
Awe na pesa na yeye.
Okay, mshinda gym vile.
Yeah. Ehe, raha ya kupewa mpe yake.
Habari ndio hiyo.
Na okay.
Mambo
Pola kushinda gym, si baby mama.
Six pack pia muhimu, sipendi vitambi.
six pack muhimu. Na ina maana
Cha kwangu mama mpakato FC hapa nikibane tu.
na mshangazi sasa hivi ina maana nyinyi ampendi mambo ya kukopwa sasa hivi.
Kidogo kapunguza. Kukopwaje?
Kwenye mireresho mahaba kukopwa.
Kukopwa, si unajua kuna mtu kwenye mireresho mahaba, mtu anakuja akakukopa mara akakimbia.
Mama kwa
Hujachukua chako, hiyo vipi? Hebu tuambie mshangazi.
Shida. Hapana, hiyo no comment.
No, hiyo no kwako.
Yeah.
Okay.
Mimi sifanyi vitu hivyo, hapana.
Kesh hapo.
Okay. Kwa hiyo mishangazi kwamba mnataka mwanaume anayokupa naye unampa.
Yeah.
Nawe na six pack. Kwa tuseme kwamba somo ndugu yangu. Kwa ndugu yetu alikuwa na six pack yule.
Hana kitambi ndio.
Yule akaenda Lake Victoria.
Kweli. Mtoto wa Katoro yule mwenye
Mwenye bridge.
Ndo nani?
bridge. Yule mwenye bridge.
Mwenye bridge.
Hapana, si no.
Paulo Brand.
Paul Brand leo mjui.
Paulo Brand umjui? Ah, jamani, basi hapa kuna kitu hapa. Tayari hapa.
Hebu tuweke sawa, maana mshangazi mtuambie kweli.
Maana
Maana sikia mpaka gari kamnunulia.
na siseme ya mjui kwa sababu ikumbuke kwamba sisi tumemjua shangazi kajulikana kupitia Paulo Brand.
Paul Brand. Hebu tuambie Paul Brand, yes.
Sasa hebu tuambie kuna nini tena? Shagombana nini? Shoti shapita hapo.
Hapana, yeye yuko busy na mambo yake na mimi niko busy nafanya yangu. Yeah.
Kwa sasa hivi mbona kipindi fulani tuliona airport umeenda umempokea maua nini?
Yeah.
Hebu
Sasa hivi yuko busy sana.
Yuko busy sana. Ila mnaongea vizuri.
yuko busy.
Hatuna shida yoyote.
Hamna shida yoyote. Mbona kama tulivyokutajia Paulo Brand, kama sura yako umeionyesha sio kutabasamu yani.
Yes, yeah, hujaipenda why?
Tofauti na zamani mlivyokuwa. Kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Paulo Brand sasa hivi?
Hakuna chochote, yani yeye yuko busy na vitu vyake na mimi nafanya mambo yangu.
Kwa hiyo ndio umenuna kwa sababu yeye yuko busy. Tuambie, maanake zamani wenyewe tulikuwa tunawaona bibi nakwambia mahaba rere rere.
Tuweke sawa. Mahaba airport anampokea na maua juu.
Maua juu. Sasa hivi mbona tuoni hivyo vitu? Paulo Brand nini unafeli wapi mdogo wangu akanda ya ziwa?
Mtoto ana adabu mtoto.
Mshangazi kama huyo. Ana adabu eh. Unaona kazi ya kaposti
Kaposti chupi.
Nguo ya ndani.
chupi. We Paulo wewe. Mbona nitia aibu mimi dada yako?
Kaposti nguo ya ndani. Kaposti nguo ya ndani ya kwako ya mwanamke mwingine.
Ya kwake labda.
Kaposti kasemaje kwanza kwenye ile alivyoposti ile nguo ya ndani? Yaani alikuwa anamaanisha nini?
No comment. Alikuwa anamaanisha kuniletea tu.
Alikuwa anamaanisha kuletea.
Lakini size aliyoposti sio mambo yangu.
Ah, sio mambo yako.
Sio saizi yako.
Sijawahi kumiliki chupi kubwa namna ile.
Okay, na yeye kaleta kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Yaani utafikiri kama kimo chako hakijui unavaa size ngapi? Jamani Paulo, mimi hapana penta.
Ana mambo.
Hapana penta.
Kwa kuna kitu kipo sawa.
Kuna kitu kiko sawa
Somo. Maana mshangazi aliweza kufanya interview alisema kwamba Paul Brand amebadilika baada ya kupata umaarufu zaidi. Kwamba akamwona tena huku mkitemketewa tena tata.
Amekuwa tata bye.
Hivi ni kweli baada ya kupata umaarufu zaidi ndio waamua kukimbia yaba akapata mwingine?
No comment.
No comment.
No comment tena. Maana leo no comment jamani.
Mbona leo no comment? Leo itakuwaje ya mambo? Jamani Paulo, kwani kuna nini? Mimi hapana penda hizi habari jamani.
Paulo umekutana naye wapi Paul Brand?
Instagram.
Nani alimfuata mwenzie DM, wewe au yeye?
Instagram. Hebu tuambie kwanza.
Hapo pa.
Hapana, hapana, hapo pagumu kidogo.
Hapo pagumu vipi jamani?
Kani mshangazi kutuambie kuna baya
Sasa hebu tuangalie DM yako, tuangalie kwenye simu yako. Hebu weka hapo tuangalie Paulo nani anaanza mwenzie hapo. Mambo kwa ushahidi.
Hizi ndio wana no comment naye shangazi no comment unatunyima uhondo sisi Waswahili eh?
Hamna.
Kani kuna ubaya kani nani alifunguka alisema kwamba alimfuata.
Yani mimi ugomvi nikiwa kama somo nitauweka sawa. Mambo lazima yawe vyedi hapa.
Lazima ushindi unajaa
Hatuna ugomvi mbona?
Hapana.
Hapana.
Kuna kitu kipo sawa.
Kuna kitu hakipo sawa bwana.
Hata ukimpigia simu sasa hivi hapa mnaweza mkaongea.
Yupo, yuko safarini.
Yuko safarini.
WhatsApp video au WhatsApp call.
Tunampigia kwenye WhatsApp video.
Yuko safarini.
Tunamwambia tuko kwenye chambuchambu tukatumsalimie.
Okay.
Huwezi kumpata saizi, yuko safarini.
Yuko safarini.
Wanaongea, wanatutetea sisi hapa tu barabarani.
Yaani, si unajua wanawake kidogo wewe
Hebu tupe sifa za Paul Brand. Kitu gani unavutiwa kutoka kwake?
Hapana, siwezi kumzungumzia chochote.
So mbona leo samaki nanili kifo chake kifo hii popo kafu kweli leo.
Jamani. Unaambiwa mbombo ngafu hii. Mbombo ngafu.
Oh.
Paulo Brand umetindinganya nini kwa mwali wangu?
Kajikana wapi?
Unafeli wapi mtoto wa kanda ya ziwa?
Ile gari umempokonya tayari au bado unayo?
Ipi?
Maana sasa kuna gari ulimnunulia.
Hapana, sijamnunulia mimi.
Hii gari kanunuliwa na nani?
Kanunua mwenyewe.
Kanunua mwenyewe.
Ana hela, ana pesa.
Okay.
Sasa hivi ana pesa eh.
Ya na pesa zaidi.
Ana pesa.
Okay. Wewe alishakupa hela maybe
We.
Amenipa.
kama shilingi ngapi kima cha chini?
Siwezi kusema ila ananipa.
Ila anakupa.
Okay.
Si unaona anakutunza vizuri, si unaona hata ngozi yake imegrow.
Anamtunza. Huyu kuna mshangazi, kuna kitu tu ambao misunderstanding na yule, lakini mahaba bado yapo.
Mambo tu ya na
Sura ya shangazi inajieleza, mshangazi inajieleza, ya Rich Aunt inajieleza.
umeona?
Haina makasiriko. Kwa hiyo kwa watu wazima Paul, jamani, rejea jimbo lako hapa. Wengi tulipenda kapo yenu, mlitushawishi.
Kapo yenu iko vizuri.
Kuna watu wengine hawapokelewi airport, wanasubiri nyumbani, mama hotpot ugali mama umejaa kama temperature za homa.
Umeona?
Lakini kapokewa na maua pale airport, mambo lele lele.
We, nakwambia.
Lakini nashangaa mtu tena mahaba tena zinde kushna babuji.
Hapana, si yuko safarini tu.
Yuko safarini.
Lakini pia nasikia pia mshangazi, wewe ni mtu ambaye unasaidia sana wasanii wengi.
Sio sana.
Okay. Na maybe unasaidia maybe kiushauri, hano maana bila mjini bila hano watu wanasema ushauri hauendi.
Kiushauri tu. Hapana, kiushauri tu.
Okay.
Tunasapotiana ushauri na vitu kama hivyo.
Okay.
Okay.
Natamani kuweza kufahamu changamoto gani kubwa ambayo iliweza kukukabili wewe lakini ukaivuka katika maisha yako wewe kama mshangazi.
Changamoto ziko nyingi. Ina maana hujawahi kupitia changamoto kwenye maisha yako ambayo ukavuka, yani ukasema hii nimevuka, sasa hivi niko hapa.
Ziko nyingi na ambao ukaivuka ukasema yes, mimi kweli mwanamke mwamba. Yeah.
Ni kwenye mambo ya biashara tu.
Na biashara.
Yes. Ipi?
Kipindi sina biashara na mpaka nilipopata biashara.
Yes. Na ipi maybe kama unaweza itakupendeza kushare na wadau?
Si unajua mjini ukikaa bila biashara changamoto ni nyingi, mahitaji ni mengi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilipitia wakati mgumu sana, kipindi sina biashara.
Yeah.
Lakini nilipoanza kupambana, nilivyovuka tu nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Na baadhi ya marafiki maybe walikuwepo au walikukimbia?
Walipotea, baadhi ya marafiki walinikimbia ya kipindi napitia
Inakuaga naijua hiyo. Wanakuona yeah.
Lakini sasa hivi vipi wanakufuata sasa hivi?
hizo situation ya. Wananifuata lakini nawakataa.
Safi sana.
Safi.
Sitaki kabisa, yani nimetengeneza watu wapya.
Ndio.
Sitaki kabisa watu wa zamani.
Kabisa.
Walionikataa kipindi hicho na changamoto, siwataki kabisa.
Okay. Ni kosa gani ambalo uliweza kufanya katika maisha yako lakini ungepewa nafasi ungeweza kulifuta kwa upande wako? Kosa ambalo yani unaona kabisa hili nikipata, yani ningepewa nafasi mimi kama mshangazi nilifute katika maisha yangu. Yeah? Yeah, nacheka tena smile. Kwa hiyo unakosa yote ambayo utamani kuifuta katika maisha yako.
Sina ambalo natamani yani kiufupi sina hayo makosa makosa mbele.
Au
Ambao utamani wewe mwenyewe kuifuta katika maisha yako.
na tukio gani ambalo limebadilisha maisha yako mpaka sasa hivi unaonekana mshangazi mjini, watu wanapata kukujua sasa hivi?
Na ni biashara yangu tu ndio imebadilisha maisha yangu.
Biashara yako, eh? Hivi unafanya biashara gani mshangazi?
Biashara.
Maana kuna watu wengine hawajui unafanya biashara gani, wakati mimi unaweza ukawaambia pia, eh?
Aha.
Yes.
Na biashara ya liquor store ipo pale Kijitonyama, maeneo ya Mabatini Polisi.
Maeneo ya Mabatini polisi.
Nauza vinywaji vya aina zote.
Ndio.
Yeah, na biashara zingine pia nafanya tofauti na hapo apartment.
Kwa hiyo na sisi tukita vipi? Apartment, eh? Okay, au una apartment zako na wow, that's nice.
That's nice.
Yeah.
God bless you.
Okay. Kwa kweli hizo apartment hizo lazima tukuje kuje kuwahi.
Inabidi na sisi tuzizindue na sisi siku moja au?
Karibuni sana.
Haya bwana.
Harakati zako katika maisha umaarufu, kwa upande wako umekufaidisha nini sasa hivi?
Imeniongezea wateja dukani kwangu kwenye biashara zangu ya. Imeniongezea watu.
Okay. Maybe katika wasanii wapo wanaokusupport?
Wapo wasanii wanaonisupport.
Yes. Sio vibaya kuwataja pia kuwapa sifa zao.
Mdogo wangu Chino ananisupport sana.
No, Chino wana man.
Chino wana mani, eh?
Okay.
Anakusupport sana, eh?
Nani mwingine?
Ni huyo tu.
Okay. Muziki katika Chino, muziki umekuwa na watu wengi sana sasa hivi. Wewe unazungumzaje muziki wa Chino? Kwa iko ukikompare na watu wengine sasa hivi.
Na wasanii wengine, eh?
Wengine sasa hivi.
Anafanya vizuri sana. Ni mtu yani napenda mziki wake na anafanya vizuri sana. Yeah.
Maana juzi kashusha ndinga mpya. Somo umeiona ile? Ni kama ndugu yetu meneja Sati pale, mambo akafanya Sati naye anabwebweza shehe kumuuliza marehemu wakati kasoma naye.
Hatari ma. Kasoma naye jamani.
Halo.
Tukaona pale mambo tena nikasema tena meneja naye kunani hivi amna hiyo kwa kukadiria, kwa sababu Chino mdogo wako wa karibu sana. Wewe unahisi shilingi ngapi ile gari?
Ni pesa ndefu sana sasa.
Kama shilingi ngapi yani?
Shilingi ngapi? Rough budget, wazungu
Kama milioni
Budget.
wanakuambia rough.
roughly milioni 250 labda.
Kiwanja Mbweni iko.
Hebu rudia tena milioni ngapi?
Pardon?
250, 300 hivi.
Kudadadeki.
Hii range yako mnaga shilingi ngapi mshangazi?
120.
Mimi ninavyohitaji kama
120. Yaani kama shilingi 10,000 vile. Mshangazi una tabu wewe, 120. 120 hiyo hivi watu wajua kama laki na 20.
Sio shida zangu.
Yeah.
Sio shida zako.
Yeah.
Milioni 120.
Yeah, nimevuka.
Ushavuka huko.
Hatari sana. Somo, kuna jambo nataka kuliuliza hapa kwa mshanga lakini ukashindwa kuliuliza.
Oh.
Ulisema oh, nataka nimwambie mwali wangu hivi kwenye pochi yake kwa kitembea tembea kuna kitu gani kwenye pochi?
Nikumbushe.
Maana pochi kwanza inaitwa Chris Bella.
Pochi.
Hii brand.
Huyu anavaa brand, nimekwambia mwali wangu ni brand.
This is brand. Kwanza hapa inanukia tu. Hapa kuna nukia tena Ipo amna kwenye pochi tuna kitu gani hapo mshanga za tembea nao.
Atufungua umuone.
Kwanza leo utakuja pochi hiyo inasimama. Sio mama Tea.
Angalia kwanza.
Sio unaelewa?
Pochi imekaa hivi.
Mama.
Sio kama ya Mwafula imekaa hivi.
Hano kaki kifuko cha magogoni mama. Hano unasubiri.
Jamani.
Hii pochi imesimama. Hivi amna kitu gani mnatembea nacho mshangazi kwenye pochi yako?
Kwenye pochi
Umo. Sio vitu, yani kuhusu hela mara nyingi naweka kwenye simu.
Hatukosi.
Wewe kwenye simu Kwenye pochi kuna vitu gani?
Yes, na kwenye pochi labda kama umo labda
Hela chache tu. Sio nyingi.
Hela chache.
amna shilingi ngapi umo kwenye pochi ya kushika mkononi?
Kama shilingi ngapi yani ile ya kushikashika mkononi yani?
Milioni 2, 3.
Ndio unasema chache.
Milioni 2. Jamani, milioni 2, milioni 3.
Milioni 2, milioni 3.
Jamani, sikilizeni maneno hayo. Sikilizeni ujumbe huu.
Kwa kwenye pochi humu tena milioni 2, milioni 3 ambao akosi kwenye pochi.
Si unaona ilivyotuna hiyo?
Kadi za benki nini?
Sio shida zake, anakuambia mwenyewe kashavuka huko.
Okay. Yes. Ukipata nafasi sasa hivi kuweza kuzungumza na baadhi ya mishangazi wenzio wanakutazama sasa hivi huko, waambie jambo gani lolote zuri tu.
Mimi nawaambia tu.
Maana mna vikao vyenu mnakaaga nao.
Vikao vya mishangazi kweli, vikao vya mishangazi ya.
Tuna vikao ya tunakaaga. Tuendelee kupambana maana mpaka wanaitwa mishangazi maana yake wana vigezo yani tuendelee kupambana, tuendelee kutafuta pesa ili tubaki kwenye ushangazi.
Ndio.
Hili ni swala la kizushi. Hivi mshangazi, kwa mfano ukiwa huna hano lakini mireresho unaijua, sio sifa mishangazi?
Mshangazi lazima uwe na hela bwana.
Uwe na hela kwanza. Hayo mengine baadaye.
Mimi naamini kwa hiyo somo unaamini vipi?
Sasa yeye ndo mshangazi mkubwa.
Sasa kuna shangazi na mshangazi.
Na mshangazi.
Kwa hiyo hana hano lakini ana
Ni shangazi.
Huyo shangazi. Umeshaambiwa sifa za mshangazi lazima awe na nini?
lazima uwe na hano.
Lazima awe na hivyo yani.
Tutarajia kukuona kwenye Bongo Movie kwa sababu sasa hivi una naniliu, upo kwenye mambo ya kujulikana sana.
Ni kweli natarajia kufanya.
Unapenda?
Unatarajia kufanya
Yes.
Yeah.
Na maybe unatamani kufanya na msanii gani wa Bongo Movie?
Okay.
Wengi Lamata. Yeah, hasa Lamata.
Okay.
Unatamani kufanya kazi na Lamata eh?
Hivi kwa mfano mshangazi ukapewa sini ya kwenda kumchamba mtu utaweza kweli?
Nitaweza.
Unaweza kumbe?
Nitajaribu.
Basi mimi nitajua ndio mambo yako, kwa sababu mimi nakujua mambo yako ya slow slow tu yani ya kujivuta vuta.
Yeah, the way she talk. Yeah, she talk slowly, romantic, you know what?
Kumbe mambo yale pia utaweza.
Yeah, she's not talking.
Au tujaribu mimi na hapa tu kama tumchambe mtu sasa hivi kidogo.
Hapana.
Sasa si ndio msanii.
Oh, sekta yake kama vile mume wake JB. Sekta zenye hano. Ukimbeka kwenye mambo ya kuingia kwenye mabanda ya kuku, mambo ya kuinama kama kilingeni hawezi.
Hawezi.
Yaani bora mwambie mtu sikutaki kwenye kazi yangu nenda. Kiukweli tu ana casting zake maalum.
Ana casting zake maalum.
Unazungumzaje baadhi ya comments ambazo maybe unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii mbaya? Wewe unazipokea vipi kwenye engo yako ya nafsi yako?
Mimi comment mbaya nafurahi, nzuri nafurahi, zote nafurahia tu.
Okay.
Unapokea tu zote.
Napokea,
Okay. Kwa upande wako huwa zinakujenga au zinazidi kuimarisha?
Zinanijenga pia.
Comment gani mbaya kubwa unayokumbuka kukutana nayo kwenye mitandao yako ya kijamii ambayo inapendeza kushare na watu kama ambayo haina ukakasi,
Haipendezi kushare na watu.
wale nani kubul kwa ubaya na ume
Tunatukana tu wanene, matumbo, manini hivyo, mnajisafishaje, yani mambo kama ya hivi mnene hivyo unajisafishaje hivi na hivi, yani mtu hakujui anahisi kwamba
Okay.
Na wajui mwali wangu unavonukia, ulivyokuwa msafi, mashallah.
Yuko vizuri. Hii ni shilingi ngapi mshangazi hiyo?
Hii 900,000.
900,000 hiyo ya Kitanzania, T shillings.
900,000. And glasses, miwani.
65,000 tu.
Hiyo tu namalizia nauli ya da Arusha hiyo. 65 hapo miwani. Okay, na outfit amna.
Kama 200,000 tu.
200,000.
Mm.
Okay. Kwa hapo somo kinani mtaji wa mtu hapo.
Ndugu yangu
900,000 plus na 65,000 ni almost na pochi.
milioni nao huko.
Pochi 250,000 hiyo.
Yaani hapa ina maana kama 1,500,000 ishakatika.
1,100,000 na kila ni yes.
Mm.
Jamani kweli mshangazi una vigezo hivyo. Tukuulize wewe mshangazi wako unaomuita huko anakupa shilingi ngapi? Au anazidi kukupa UTI mama na gono sugu.
Alafu unakuja unamtaka mshangazi.
Eti mshangazi.
Utaweza kumudu?
Kutoka hapo tripu zako nyingi sana kumeza Zuma.
Na jambo la Tabata pia.
Unasema?
Na nawaalika tena kwenye jambo langu.
Yeah, tunakuja so
Tutakuja huko. Unafikiri tumesahau?
Nahisi
tunakuja.
Hiyo wewe tusahau hiyo vipi?
nimesahau jamani.
Tunakuja tunaongea namba.
Mnakumbuka tarehe Rashida?
Wewe tulia.
Mm?
Jamani, naona mshangazi haelewi jamani. Tunajua mshangazi una jambo lako tarehe
Tunajua una jambo lako.
Mhm.
Ehe.
Mwezi wa ngapi?
13 mwezi huu hapa wa mwezi wa 8 huu
Yes, tulionao.
Ehe, wapi?
Tabata Hoteli.
Habari ndio hiyo.
Jambo lako tunalo na tunatamba nalo na
Na tunatamba nao. Hebu tuambie sasa mwanzo umekuja wewe mwenyewe mwalimu aliko bila kukaribishwa na masomo yako. Tujiachie kama Tegeta usi. Tuambie jambo la tarehe 13. Kuna vitu gani special?
Umejipanga panga vipi? Umejipangaje kwanza?
Kuna surprise nyingi sana zitaenda kutokea, siwezi kuzielezea.
Ndio.
Watu wafike wajionee, wanaotamani kumwona mshangazi wa taifa live watanikuta pale.
Ndio. Na wale matajiri wetu wakati watakuja kama kawaida, wale matajiri wale.
Matajiri wa Katoro wote.
Wanawake fursa zenu hizo.
Oh!
Sio kusema mjaambiwa, eh?
Ehe. Kwa hiyo mashangazi wote tukutane pale. Mashangazi wote, na hata kama sio mshangazi, karibuni tu enjoy, tufurahi.
Tu enjoy watu wote. Kwa hiyo wanaume na wanawake, si ndio?
Kuna burudani nyingi sana, wanaume na wanawake.
Kuna kiingilio labda?
Habari ndio hiyo.
Kiingilio ni bure, lakini kuna meza zinauzwa. Kuna
Okay.
Okay.
meza za 500,000, VIP
Za VIP.
Yes.
milioni na 300,000.
Okay.
Lakini za 1,000,000 zote zimejaa, kwa hiyo zimebaki za 500,000 na 300,000.
Washindwe wao sasa.
Jamani hapa middle class 300,000 isote tupate. Mambo ya kumwanga msanii pa huwezi jua ndo siku hiyo shangazi na Paul Brand wanaodiana.
Yeah.
Huwezi jua Mungu mengi.
Habari ndio hiyo. Haya jamani, tunawakumbusha tarehe 13 hiyo tusikose pale Tabata Hoteli, usiku wa mshangazi.
13. Yes.
Surprise kama zote, matajiri kama wote, matajiri kutoka dunia nzima watakuwa pale, bila kusahau na matajiri wa Katoro pia
Kabisa.
Watakuwepo.
watakuwepo.
Maskini mshangazi, yeye mshangazi wa East Africa na atakuwepo pale.
Mshindwe wenyewe sasa. Yaani usikasharika mashangazi wote wa dunia nzima.
Ngazi nzio. Jamani, kijana mwenzangu.
Mishangazi wote
Wewe kama unaputu kama Tadi Official hapo, wewe unakondeana kama jini mbu, ndio nafasi ya kwenda kupata naye kumbato.
nakwambia.
Maana vibinti vimejaa zuma tu, vimejaa gonolea, njoo upate mshangazi wako kama una ngai.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Mungu huwezi jua mguu wa kutoka, Mungu kauombea.
Mtume kauombea mwenzako.
Lakini kwa watoto wa kike jamani, tukutane Tabata Hoteli tarehe 13.
Habari ndio hiyo.
Mshono na umbo, kiatu na nywele, pesa na pochi.
Kiatu na nywele, pochi.
Njoo, mambo za milioni zimejaa.
Habari ndio.
Unaambiwa kuanzia 500,000 hapa yenyewe inaenda kuniswa kuishia ishia.
Ishie.
Kwa hiyo mje huku tujazane kwa kuanzia 300,000, 500,000 ndio vitu ambavyo vimebakia.
Vime
Milioni tayari.
Hizo ni meza, lakini pia hata wanaingia wengine free, lakini meza ndo tunauza.
Yaani wamepata
Meza ambazo zinakuwa na vinywaji pia.
Okay.
okay.
Na mambo ya hano, wizara mambo ya tumbo pia.
Ni vinywaji, meza zinaenda na vinywaji.
Na vinywaji.
Meza ya 500,000 ina package ya vinywaji vyake na meza ya 300,000 ina package zake za vinywaji.
Okay. Yes.
Lakini pia ni free, sio kwamba lazima awe na kiingilio, ila unaweza kununua meza kama hutaki kusimama,
Okay.
Utaki kusimama.
usumbufu na nini
Yes.
Maana wamepata sote
na vitu. Na sio kusimama, kuna kusimama kwenyewe ni kama zile meza za cocktail unakaa yani hivyo, lakini kuna meza ambazo zinauzwa
Ndio. Na burudani wataona kama
VIP zinajulikanaga mshangazi, yes, zinajulikanaga kwa uzuri kabisa.
VIP.
Sisi tukushukuru sana mshangazi kwa kuja.
Nashukuru pia,
Yes, jambo lolote
Karibu
nashukuru pia.
kwa kuweza kuzungumza na wadau wako.
tena.
Jambo lolote tuzungumza nao.
Zungumza wadau wako, nani cha kuambia? Maana wewe unafanya biashara, una ofisi yako nyingine, waambie iko wapi, unapatikana vipi,
Yes. Yes.
Sawa sawa jamani, nawakaribisha sana.
hivyo yani wakati ni wako.
Niko maeneo ya Kijitonyama, Polisi Mabatini, na liquor store pale inaitwa Rain Liquor Store, lakini na mpango sasa hivi wa kuibadilisha kuita Mshangazi.
Yeah.
Oyo.
Yeah, niite Mshangazi Liquor Store.
Okay.
Ndio.
Karibuni sana maeneo ya Kijitonyama pale Polisi Mabatini.